Naam, tuendelee na taarifa zaidi. Ni miaka miwili tangu shambulizi la Westgate kutokea hapa jijini Nairobi nchini Kenya. Baadhi ya waathiriwa wamesalia na kumbukumbu ama kumbukizi, lakini wana matumaini kuwa shambulizi kama hilo halitakumba tena taifa la Kenya. Katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi amefanyika maandamano ya kukemea ugaidi. Je, Wakenya wana kauli zipi kuhusu usalama wa taifa? Francis Mtalaki amekuwa mtaani na kuzungumza nao.
Miaka miwili iliyopita, wakati na saa kama wa sasa, macho yote ulimwenguni yalikuwa yameelekezwa nchini Kenya, kaunti ya Nairobi, baada ya magaidi kushambulia jumba la Westgate, huku Wakenya 67 wakipoteza maisha yao. Miaka miwili baadaye, Wakenya wamejifunza nini kuhusiana na vita dhidi ya ugaidi na hasa usalama kwa ujumla?
Security yetu Kenya si mzuri sana, haijakuwa vizuri vile. Kulingana na ile kitu ilifanyika, mimi naona kama bado inaweza fanyika.
Wakenya wengi sahii wako skeptical on anything that looks suspicious, unaona? But according to me, ukiangalia like our hotels in Nairobi, hata sahii ukijaribu kuingia pale 68 Hotel utakuta ni free, unaweza kuingia tu, lakini hotel zingine zimejaribu kuchukua the security measures.
Mtaani Eastleigh palifanyika maandamano ya amani kukemea vita dhidi ya ugaidi, huku swala la vijana kuchukua misingi mikali ya kidini likijitokeza.
Hakuna dini, hakuna kabila, hakuna rangi ambaye imezaliwa kuwa na ugaidi, ambaye ina roho ya ugaidi.
Bila shaka siku hii itasalia kumbukizi kwa Wakenya na kwa waathiriwa, hasa wanapojaribu kujikwamua na kujituma katika kusukuma gurudumu la maisha. Francis Mtalaki, KTN Leo.